Ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii adimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku njema na kwa kuniwezesha mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao kutoka Dodoma tukaweza kufika hapa Mbeya, jiji safi la kupendeza, tukiwa wazima wa afya na nyinyi tukawakuta mko wazima wa afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Comrade Juma Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, kamati yako ya ulinzi na usalama na viongozi wote wakuu wa wilaya. Niseme kama mlivyo, kwa kweli sikutegemea ukarimu huu. Tokea nimeingia jana usiku, nilipokelewa na mkurugenzi wetu wa manispaa pamoja na viongozi wengine. Mpaka hivi sasa ninaposimama hapa, kwa kweli ukarimu wenu sijawahi kuona. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote nawashukuru sana. Kwa kweli Mbeya mko vizuri. Nashukuru sana na nishukuru kwa kunipa heshima ya kuja kufungua mashindano haya. Mimi naita ya kihistoria kwa sababu kwa namna ninavyoona wana Mbeya mlivyojipanga, huu ni mwanzo mzuri wa kukuza vipaji kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na nawashukuru kwa kunipa heshima ya mwanzo huu mzuri. Asanteni sana kwa heshima hiyo. Nitumie nafasi hii kwanza, kabla sijasahau, kwa sababu pia dhamana ya sanaa, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni moja ya tasnia ambayo alinikabidhi niisimamie. Kwanza kabla sijaendelea, niwapongeze sana wasanii wetu waliotuburudisha. Meshak, kwa kweli unatisha sana, unachana kweli kweli, hongera sana Meshak. Na mimi kama waziri mwenye dhamana, kwa kweli kipaji hiki siwezi kukiacha Mbeya. Nitachukua mawasiliano na wewe, tutaangalia namna ya kusaidia ili kipaji hiki kisiwe tu burudani kwa wana Mbeya, lakini kiwe ni burudani kwa taifa letu la Tanzania na ikiwezekana dunia. Hongera sana Meshak. Kwa hiyo nitachukua mawasiliano yako tuwe tunawasiliana. Ukitaka kwenda studio za kisasa utaniambia, tutakusaidia. Sanaa oye!
Oye.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanangu kutoka shule ya msingi Kagera. Kwanza niwapongeze kwa kushiriki kwenye UMITASHUMITA ya kitaifa ambayo ilifanyika kule Mtwara, lakini shule ya msingi Kagera wakaibuka moja ya vinara na kuchukua nafasi ya 5 kwenye sanaa. Naomba tuwapongeze watoto wetu. Watoto hawa pamoja na mkuu wa shule nawapongeza sana, mmekuwa icon nzuri ya shule za msingi zote nchini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza pamoja na shule za msingi zile ambazo zilipata ushindi, nawapongeza sana. Hata wale ambao hawakushinda, niwahakikishie serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, UMITASHUMITA na UMISETA tumerudisha uhai wake kama mlivyoona mwaka huu, na kila mwaka tutaboresha, tutaipa nguvu UMITASHUMITA na UMISETA ili vijana wetu wa shule za msingi na sekondari kote nchini tuanze kuandaa vipaji vyao wakiwa wadogo. Ninafurahi nimekuja hapa Mbeya, ipo shule ya Kagera ambayo imekuwa moja ya shule ambazo zilifanya vizuri kwenye UMITASHUMITA na UMISETA upande wa sanaa. Hongera sana mkuu wa mkoa na timu yako. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wana Mbeya. Mmepata mkuu wa mkoa jembe kweli kweli, makofi kwake. Mmepata mkuu wa mkoa ambaye ni mbunifu, anayefikiria nje ya boksi. Mheshimiwa Juma Homera nimefanya naye kazi akiwa mkuu wa mkoa kule Katavi. Kipindi hicho mimi nilikuwa naibu waziri wa kilimo, baadaye waziri wa viwanda na biashara. Ninajua weledi wake Wana Mbeya, mmepata kiongozi mzuri, mpeni ushirikiano, tutaweza kufanya mambo mengi hapa mkoa wa Mbeya. Na nitumie nafasi hii kipekee kwa sababu ndio mara ya kwanza naonana na makomrade, waheshimiwa wakuu wa wilaya wetu, wakurugenzi, niwapongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Hongereni sana, na mimi nawaahidi kama nilivyomwahidi mkuu wa mkoa nilivyokuja wakati amekuja hapa Mbeya, nitaendelea kuwapa ushirikiano wizara yangu ninayosimamia pamoja nanyi, ili tutekeleze vema ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana wote. Na nimefurahi miongoni mwenu wapo rafiki zangu ambao nimefanya nao kazi, Dr. Chuachua tulikuwa wote bunge la 11. Hongera sana, na niwapongeze hapa Mbeya mjini mmepata DC makini, mpeni ushirikiano. Dr. Chuachua nilifanya naye kazi bunge la 11 miaka yote mitano mle bungeni. Ni kiongozi makini, mwenye weledi, mwadilifu. Kwa kweli inaendelea kuwapongeza kwa kupata viongozi wazuri. Lakini pia nimefurahi kumwona omboi wangu ndugu yangu Katemba mkurugenzi. Hongera sana kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mimi hapa Mbeya kwa kweli nitaendelea kuwa mwenyeji, napapenda sana Mbeya. Kwanza hali ya hewa safi kama kule nyumbani Kagera. Nikiwa hapa nadhani najisikia niko nyumbani kule. Hali ya hewa safi, na nilimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zipo shughuli za utekelezaji miradi ya maendeleo, maji, barabara, vituo vya afya, zahanati, hospitali na mambo mengine. Lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi hiyo hiyo ya mwaka 2020 mpaka 25 tumejipambanua vizuri namna ya kutengeneza fursa katika tasnia za michezo, sanaa na utamaduni. Na bahati nzuri mimi ndiye nimepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani katika maeneo haya. Ninachoweza kuwahakikishia wana Mbeya, tunataka turudishe Mbeya ile yenye vipaji ambayo ilikuwa inafanya vizuri kama hotuba ya mkuu wa mkoa ilivyosema. Na katika hili niwaletee salamu za waheshimiwa wabunge wenzangu ambao nimewaacha Dodoma. Kama mnavyojua, kamati za kudumu za bunge zinaendelea na wabunge hawa wa majimbo yote ya mkoa wa Mbeya wako Dodoma, na mimi baada ya uzinduzi huu nitakimbia kurudi Dodoma ili kuendelea na vikao, lakini wameniomba niwafikishie salamu na upendo wao kwenu. Makofi kwa wabunge wetu. Wa wabunge wanaotoka mkoa wa Mbeya na kuniambia mambo yafuatayo ambayo namshukuru katika hotuba ya mkuu wa mkoa yametajwa yote. Wabunge wa mkoa wa Mbeya kama nilivyowataja wote wa majimbo na viti maalum wanataka kuona Mbeya iliyokuwa inafanya vizuri katika michezo inarudi, na mimi nimefika hapa kwa maagizo yao kwamba nitashirikiana nao pamoja na viongozi hawa kuhakikisha tunarudisha vipaji na maendeleo ya michezo katika mkoa wa Mbeya. Na kama mlivyosema, tunatamani kuona vipaji kutoka kwenye timu hizi ambazo ziko mbele yangu, tunapata wachezaji watakaoenda ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, lakini hata michezo ya kulipwa kimataifa. Mkoa wa Mbeya unakuwa ni kitovu cha kuandaa vipaji hivyo, na mimi nawahakikishia kwa maelekezo na sapoti ambayo tunapewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tutashirikiana katika hili. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT. Kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa tuna utaratibu wa kuomba wahisani watusaidie ili tuweze kupata fedha za kusaidia timu zetu za taifa. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo alizunguka na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, msingi wa kuendeleza michezo nchini tayari walisimamia ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndani ya siku 100 Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha chini ya mfuko wa maendeleo ya michezo BMT, sasa hivi 5% ya fedha ambazo zinaenda hazina kutoka kwenye michezo ya kubashiri inaenda kusaidia michezo nchini chini ya BMT. Na bunge hili la mwezi wa 9 litapitisha sheria ambayo itatoa mwongozo wa uendeshaji wa huo mfuko. Fedha hizo tutazileta hata hapa Mbeya ziweze kusaidia maendeleo ya michezo katika mkoa wetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameondoa VAT ya nyasi bandia 18%. Maana yake ni kwamba gharama za nyasi bandia zimeshuka kwa 18%. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaelekeza chama chetu cha Mapinduzi wachangamkie fursa na kutumia fursa hii ya kushuka kwa nyasi bandia ili kuhakikisha viwanja vya Chama cha Mapinduzi vinapendeza, tunakuwa na miundombinu bora kwa ajili ya kuendeleza michezo. Ninafurahi hata hapa Sokoine Stadium ni sehemu ya viwanja hivyo, na mimi ninapotoka hapa nitawasiliana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ili mikakati hii ambayo tunaipanga hata hapa Mbeya uwanja wa Sokoine iwe kwenye mikakati ya kuboresha uwanja huu. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyosema, tumerudisha uhai wa UMITASHUMITA na UMISETA, na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza na tuko katika hatua ya mwisho ya kuhakikisha tunaanzisha shule za michezo mahususi, yani sports academies kila mkoa. Tumebainisha shule 56 kwenye mikoa yote, na hapa Mbeya kuna shule ya msingi maalum tutaiwezesha kuwa na miundombinu ya kisasa, kuwa na walimu wabobezi wa michezo yote. Lakini sambamba na hilo kutakuwa kuna shule ya sekondari maalum ndani ya mkoa wa Mbeya ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Yote hayo yataweza kuwezekana kwa uongozi mzuri wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Toa wito kwa TFF, shirikisho la soka hapa nchini. Na bahati nzuri network au mfumo wa TFF uko katika mikoa yote hapa nchini, na hata kwenye utambulisho nimefurahi kumwona mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mbeya yuko hapa. Sasa ndugu zangu, kwa upande wa TFF nitoe wito kwenu na nikuahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote, siku ya kufunga nitahakikisha na TFF uongozi wa taifa tunakuwa nao hapa. Tunataka kupitia TFF tuone mifumo mizuri ya kuinua vipaji kuanzia ngazi za chini kama mlivyofanya hapa mkoa wa Mbeya. Lakini pia hata viongozi wa mkoa wa TFF, mwenyekiti, tumieni mfumo wenu, wekeni utaratibu wa kuwa na mifumo endelevu ambayo baada ya kupata vipaji katika Mbeya Super Cup tunakuwa tuna mfumo wa kuwasaidia vijana hawa waone kwenye vilabu vikubwa. Hiyo ndiyo kazi ya TFF. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, pamoja na ubunifu mzuri wa mkuu wa mkoa na viongozi wa serikali, matarajio yangu kwako ni kwamba na wewe utakuwa active katika kushirikiana na serikali ndani ya mkoa ili kuweka mifumo mizuri ya vilabu vikubwa vile vinaona vijana wetu kutoka mkoa wa Mbeya waweze kusajiliwa katika hivyo vilabu.